Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko zito ambalo limeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia kwa sekretari wake Herman Kidufu, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo wameweza kumwandikia barua aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye kwa sasa yupo Uarabuni akijinoa ama akijiweka fiti kwa ajili ya msimu mpya ama msimu wa mzunguko mpya kwake yeye, kwa sababu tumeweza kushuhudia mchezaji huyo katika siku za karibuni aliweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga barua ya kuvunja mkataba na aliweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 112 fedha taslimu ambazo aliziweka ndani ya akaunti ya klabu ya soka Yanga, lakini Yanga waliweza kurudisha fedha hizo na kusema kwamba mchezaji huyo bado ana mkataba na klabu ya soka ya Yanga mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo bado Feisal anatambulika na klabu ya Yanga kama ni mchezaji wa Yanga, lakini Feisal hakurudi nyuma, ameamua kusimamia msimamo wake. Msimamo wake ni kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, ambapo siku za karibuni kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha na vipande vya video vikimwonyesha akiwa ndani ya ndege, na mara baada ya hapo akaandika kwamba anamtanguliza Mungu kuelekea katika kuanza majukumu yake mapya ya kisoka, kwa maana kwamba yeye kwa sasa si mchezaji wa Yanga tena, anakwenda kuanza majukumu mapya. Kwa sasa Feisal anafanya mazoezi katika moja ya nchi ya Kiarabu ambayo haijajulikana mpaka sasa, lakini yupo chini ya usimamizi wa kocha wa kizungu ambaye anamnoa mchezaji huyu kwa ajili ya kujiandaa kwenda kujiunga na klabu yake hiyo mpya ambayo kwa sasa haijaweza kuwekwa wazi. Na za ndani kabisa zinadai kwamba mchezaji huyu huenda akajiunga na miamba ya soka kutokea Chamazi Azam Football Club ambao wanasadikika kumpa kiasi cha shilingi milioni 396 fedha za usajili. Na Azam kwa upande mwingine kuna baadhi ya ahadi ambazo wameweza kumpa ikiwamo kumjengea nyumba visiwani Zanzibari na kumpangia nyumba ya kuishi ya milioni 10 kwa mwezi jijini Dar es Salaam na kumpatia gari la kutembelea na mshahara wake ni zaidi ya milioni 15 kwa mwezi. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kumuondoa Feisal kutoka ndani ya kikosi cha Yanga na kukadiriwa kujiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club. Sasa Yanga Sports Club mara baada ya kumtaka Feisal kurudi, lakini Feisal ameweza kushikilia msimamo wake na kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa siku ya leo kupitia TFF wameweza kumwandikia Feisal Salum barua ya kumtaka kumuona yeye mwenyewe Feisal. Hii ni mara baada ya mawakili wa klabu ya soka ya Yanga kulalamika kwamba mchezaji huyu bado ana mkataba na klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo kwa sasa TFF wameweza kutoa barua kama inavyoonekana katika video yetu, na barua hii muhusika hapa akitajwa ni Feisal Salum katika upande ule wa address ama anwani, na Feisal anahitajika kuenda kusikiliza kesi yake kutoka katika mahakama ya usuluhishi ya michezo ya TFF, na barua hii inamtaka Feisal aende katika kikao hiko ambacho ameitwa tarehe 4 ambapo ni mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 4 asubuhi katika ofisi za TFF zilizopo Karume Memorial Stadium jijini Dar es Salaam, waende wakasikilize kesi yake. Kwa hiyo kwa sasa Feisal yuko Arabuni. Je, itakuwaje? Kwa sababu barua hii inamtaka yeye mwenyewe Feisal aende kusikiliziwa hii kesi yake pamoja na Yanga ambao bado wao wanasema mchezaji huyu anatambulika na klabu ya soka Yanga kama mchezaji wao halali. Mambo ni mengi, muda ni mchache, ndio hivyo wanakwambia huenda kesi ikarindima mpaka CAS kama ilivyokuwa kwa mchezaji Bernard Morrison. Mambo ni mengi, ngoja tuone nini ambacho kitajiri hiyo siku ya kesho. Je, Feisal atatokea ama ataendelea kufanya mazoezi huko Uarabuni? E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana hiki ambacho Yanga wanakifanya kuendelea kumng'ang'ania Feisal Salum. Kama mdau wa soka una nini cha kuongelea? Nenda eneo la comment kadondoshe maoni yako. Asante, bye bye.